Sisi shirika letu tunaamini kwamba sisi ni wabia wa maendeleo ya Tanzania, na ndio maana tumekuwa tukijihusisha na shughuli ambazo zinaongeza tija nchini, na hasa kuhakikisha kwamba vijana wa nchi hii wanapata maarifa mbalimbali. Sasa moja kati ya maarifa ambayo ni muhimu ni falsafa ya Mwalimu Nyerere ya self reliance, yani elimu ya kujitegemea. Kwa siku ya leo tumeandaa, siku ya leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya miaka 21 kwa kuwahamasisha vijana, kuwapa elimu namna gani wataweza kujitegemea, ni namna gani wanapotoka katika vyuo vikuu, wanapotoka katika shule za sekondari, wataweza kuanzisha mambo mbalimbali yatakayoweza kuwafanya waweze kujitegemea. Kwa tunataka sana kupunguza taifa la watu tegemezi. Vijana wa nchi hii sasa hivi wengi wanaotoka katika vyuo vikuu wamekuwa wakijihusisha na wakitegemea sana kuajiriwa. Sasa wasomi tumeshakuwa wengi sana tofauti na hapo zamani. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwa vijana kwamba wazingatie ile misingi ya self reliance, ile misingi ya elimu ya kujitegemea. Cha kwanza ni creativity, yani ubunifu. Ubunifu ni kitu muhimu sana katika kwa vijana. Lakini cha pili ni confidence, kujiamini. Wanapokuwa wanajiamini, kila kitu ambacho wanakifanya kinakwenda mbele. Lakini cha tatu ni nia. Nia tunazungumzia vijana wanaokosa nia hawawezi kwenda mbele. Lakini pia tunawakumbusha, tunawapa mfano wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba amekuwa ni msingi, amekuwa ni key person, amekuwa ni msingi kwamba wa kuonesha namna gani vijana wanatakiwa sasa hivi waishi. Kama taifa tumeanza kujitegemea kusema mapato yetu wenyewe, tumeanza kujitegemea kwenye miundombinu, tumeanza kujitegemea katika nyanda za teknolojia, na juzi mmeona kuna maabara zinaanzishwa kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo tunapanda chachu na tunatarajia taasisi za elimu ya juu zihakikishe kwamba zinaanza kuinvest kwenye utafiti. Tutegemee tu mashirika makubwa kutoka nje yaje yafanye utafiti kwa ajili ya afya zetu, yafanye utafiti kwa ajili ya maisha yetu. Hapo bado tutakuwa hatujapiga hatua ya kujitegemea. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni chachu na tunatoa rai na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tunataka hii motive ya Mheshimiwa Rais iweze kufikia katika kila sekta ya nchi hii ili tuweze kuakisi falsafa ya Mwalimu Nyerere ya kujitegemea.
Sisi kama wanafursa za maendeleo mkoa wa Mbeya tumejaribu kuweza kuwaunganisha wanamkoa wa Mbeya, wanataifa kwa ujumla, lakini mkoa wa Mbeya ulio na wilaya mbalimbali. Tunajaribu kujadili fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kupitia kaka yetu mneki wetu Dr. Steven Isaac Mwakajumilo ambaye anatusimamia, lakini pia tunaangalia fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa mfano tukianza kuangalia wilaya ya Rungwe kuna masuala ya vivutio mbalimbali kama utalii, lakini pia kuna kilimo. Kwa hiyo tunaangalia zile fursa na kuzijadili. Tukienda Chunya tunaangalia masuala ya madini, Mbarali, Kyela tunaangalia masuala ya kilimo cha mpunga na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuweza kujadili fursa kwa kupitia Education for Self Reliance ili kuweza kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa namna jinsi alivyokuwa ametufundisha na kuweza kutu impart knowledge ili tuweze tukajitegemea sisi kama sisi. Kwa hiyo kwa kutumia fursa za maendeleo mkoa wa Mbeya ni chachu ya kuweza kuleta maendeleo ndani ya mkoa kwa kuweza kuwaongezea IQ na knowledge watu mbalimbali ambao wanaishi ndani ya mkoa wa Mbeya, waliozaliwa ndani ya mkoa wa Mbeya na waliozaliwa mikoa mingine ambao wamepata fursa ya kuweza kuishi mkoa wa Mbeya. Hivyo tunapata fursa hiyo ya kuweza kujadili hayo mambo na kuweza kutengeneza ajira za vijana kwa kujitegemea na kuweza kuajiliwa ili tuweze tukafikia lengo lililokusudiwa. Na ndio maana tuko hapa hii leo tuweze tukajadili na kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hata huko aliko akumbukwe kwa elimu ya kujitegemea as education for self reliance.
Naitwa Mwalimu Boniface Jailo Ndeje, nafundisha shule ya sekondari Iwaranje. Binafsi siku hii ya leo hasa tunapokumbuka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, vipo vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kujifunza na tunatakiwa kwenda navyo na binafsi naviona hasa nikimwangalia rais wetu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, hasa kwenye sera tu ya ujamaa na kujitegemea. Ukitazama hii sera ya ujamaa na kujitegemea kwa haraka haraka unaweza usielewe sana, lakini Magufuli anajaribu kutembea humo kwa maana hii kwamba nchi kama nchi ni kweli hatuwezi kujitenga na nchi zingine, Lakini sisi kama sisi pia tunasimamaje kutengeneza uchumi wa nchi? Namna ipi tunaweza tukajitegemea sisi kama sisi? Na ndio maana unaona anajaribu kutengeneza miundombinu mbalimbali ili unapoifananisha Tanzania na nchi zingine, basi tuwe na uwezo wa kujitegemea. Na tunapozungumzia ujamaa hatuwezi kujitenga na hizo nchi zingine, lakini tunapokuwa unahitaja Tanzania na nchi zingine, Tanzania ina kipi cha kujivunia? Yaani nacho kipi ambacho naweza kasimama kuonesha kwamba tumefanya kwa nguvu zetu wenyewe. Tayari unamuona anathubutu sasa kwenye nishati, hasa kwenye umeme. Unaona kabisa anajenga ule mradi mkubwa kabisa wa umeme ambao tukishakuwa nao tayari, manake hatuwezi tena tukaanza kutafuta makampuni ya nje yatusaidie, kwa sababu unapotafuta msaada nje wa kusaidie kukupa tu umeme wa kuwasha, lugha rahisi, umeshindwa kujitegemea. Kwa naona kabisa kwamba hilo ni jambo ambalo Magufuli amelichukua moja kwa moja kama lilivyo. Tukija kwa mtu mmoja mmoja, ni wakati sasa ambao kila mtu kwa mahali popote pale alipo, usifike mahali ukawa unafika mahali unasema serikali, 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 lakini wewe unacho kipi ambacho umekianzisha? Kwa sababu lazima uanze ndipo serikali ije. Lakini Watanzania wengi tunataka serikali ianze alafu mimi ndio nije. Kumbe hapana, mimi nianze alafu serikali sasa ije kwenye kile ambacho mimi nimeanza.
Hapa kazi yetu ni moja, tujifunze kwa ajili ya wakati ujao. Watakapomaliza shule, basi wasitegemee tu kuajiriwa na serikali, wajue pia kuwa kuna maisha ya kuishi kwa kujitegemea. Wanachuo wengi wakimaliza chuo wanapata shida wao, kwa kuwa wanasubiria ajira tu, ajira tu. Hapana, huu ni wakati wa kujitegemea, kuanzisha biashara ya kwako, kuanzisha ufugaji. Na katika kufanya mambo kama hayo, hapatokuwa tena watu kukaa mtaani bila ajira. Serikali haiwezi kuajiri kila mtu, wasomi ni wengi, narudia tena, wasomi ni wengi na bado wanakuja mara kwa mara.